Steve, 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 we are analyzing this to tujaribu kukusaidia sababu sometimes it seems like you are getting confused, and we know that you have to get confused because Dangulo is not there. And for now I know Dangulo haezi jua ama elewa kuwa watu wanampenda na watu wanampigania sababu sahi hayuko kwa akili zake timamu. I think tunaona chenye kinamfanyikia na tunaona that huyu mama anawa threaten through Dangulo. Na huyu mama kuna kitu amekwambia akasema anajua hakuna kitu yenye unaweza fanya bila Dangulo, so yeye hashtuki sababu anajua saa hii ako na freedom yote ya kufanya chenye anataka. Ye anajua vizuri you are weak bila Dangulo. Na huyu mama kuna time mi sioni kama unafaa kuchukua hata calls zake, sababu wakati umechukua ile call mnajibiana na huyu mama ni gaidi, huyu ni muuaji, huyu ni mama mwenye hana huruma. Hiyo ni kitu unafaa ujue, Steve. Huyu ni mama mwenye hufai kuambia ati ukifanya hivi na sisi tunafanya hivi. Huyu ni gaidi na amezingirwa na magaidi. Mm? So huyu ukikuja ati kumwambia kama sasa nilikuwa naenda through video fulani, amekuambia that amekupea 18 hours. Just like venye alikuambia amekupea 30 minute ukue pale penye alikuwa na kuhitaji, na kama hautakuwa hapo kuna kitu yenye atafanya Dangulo. And therefore ulichelewa, you went 2 hours before, 2 hours after. Na ukienda pale ukakuta Dangulo amesha change na akakuwa mwenda wazimu. Is it? And for now anakuambia anakupea 18 hours, mara anageuza anasema 12 hours. Ukuwe umeenda hapo na ukuwe umepeleka watoto, na la sio hivyo ataua Dangulo. And the same case ndivyo anaambia hawa the red man na huyu kijana mwingine that hataua Dangulo. Na hapo ndipo anakuambia anajua hauna nguvu zozote na hakuna kitu chenye unaweza kufanya bila Dangulo. So anajua. So anajua hivyo. So wewe hufai kumjibu ati kumwambia that uko na watoto 9 wake na bado uko na wale watoto wake wengine. So akiua Dangulo na wewe utaua wao watoto. Huyu ni mtu mwenye ajali. Huyu ni mtu hata mnaweza mrudishia hao watoto wake, na sababu anajua hao watoto wameshajua siri zake, awaue ama awafanye kitu ingine mbaya. So huyu ni mtu mwenye hana utu. I think unasikia ile nini wenye wana nini ile kiapo wanachukua ni ati hata kama ni mtu ni wenu uambiwe umuue, utaweza kumuua. So hiyo kiapo wako nayo. So huyu ni mama mwenye huwezi ambia anything ati imshtue. Huyu anaangalia hivi anaona dunia yote ni yake kulingana na ile mandawa yenye amekunywa. Huyu ni mama mwenye mliona mkajiangalilia na macho yenu, ameua mtoto na amekunywa ile damu. Ni nini hawezi fanya? So for me, huyu mama kulingana na venye tunamuona, I would prefer ni afadhali huyu mama arudishiwe watoto wake tupate Dangulo back kuliko venye auwe Dangulo na uachwe na hawa watoto. Sababu ukiachwa na hawa watoto, watoto utaachwa ukiwalipia nyumba, wakikula, wakihitaji mavazi, wakihitaji school fees, lakini Dangulo atakuwa ameenda, yule ambaye angeokoa mioyo mingi sana ya watoto. So hawa watoto saa hii hauna kazi na wao. So it either hawa watoto uwapeleke na wewe upate Dangulo back na yule Masai mdogo. So mimi I would prefer guys, hata kama mtanirusha mawe, mimi I would prefer hawa watoto warudishiwe, huyu mama akae na watoto wake, awafanye venye anataka kuwafanya. Akitaka kuua ni mazao ya tumbo yake, na sisi tupate Dangulo, sababu Dangulo has a lot to do. Ako na kazi mingi ya kufanya, ako na watoto wengi wa kuokoa, ako na mioyo mingi sana ya kuokoa. Na saa hii uangalie, kuna hawa vijana wengine wanne Wamepewa kiapo. How do you know that ukichelewa kurudisha hawa watoto, kama wale vijana hawatatumiwa waue Ndangulo? So before it is too late, peleka hawa watoto wake urudishiwe Ndangulo. Sababu mkikaa hapo mkitishiana mkitishiana, anaweza ua Ndangulo na wewe pia akushike, akutese ama akufanye kitu. Kumbuka anaambia huyu Redman akutrack mahali unaongea, ukiongea tu hivyo wakutrack. Hawa ni watu wanakutrackia kwa anga. So you have to be very much careful. Sababu saizi unaonekana hadi kuomba umeanza kuogopa. Huyu kijana mwenye mnatembea na yeye huyu hata amekubebea imani. Angalia pale penye mumeenda kupigana na huyu Redman na yule jamaa mwenye anamsaidia. We unajaribu kupigana, unajikuta umeishiwa nguvu, unaanguka, lakini huyu jamaa anaamka, anakwambia we amka, simama tena. Ona anaita jina la Yesu Kristo bila hata kujua anasema nini. Na huyu ni jamaa hata hajui Yesu, hajui ni nini hicho anasema. Ni Mswahili lakini hajui. Hata nyimbo za Kiswahili mkiimba hajui, na ni Mswahili, lakini ako na ile faith that I will conquer this battle. So you have to be very, very much careful. Ni lazima uinue imani yako. Let it be alive. Let it be alive. Shetani anakuwezanga ukienda kupigana na shetani na hauna zile nguvu, hauna ile faith. So unaweza ikemea, ukifikiria unaikemea, ikumalize ukiikemea. Sababu ile iko na nguvu ya ushetani, lakini yako ina nini, inashuka chini sababu ya uoga. So hapa ni lazima uache uoga ndio uweze kupigana kiroho. Maji ilichukuliwa pale na ikamwagwa. Uko na Bible lakini unashindwa kuitumia. Fungua Bible muelekeze ukikemea, na ni lazima ukemee kama mtu wako na faith. Have that faith in you. Lazima ukuwe na imani that Mungu atatenda. Mungekuwa watu wenye wako na nguvu, hata huyu mwanamke sababu wako na evil powers, ni mwanamke mnaweza kemea. Acha hivyo anashika Bible hivyo anainamisha. Ni mwanamke mnaweza kemea na mkute amelala chini na mmeokoa Ndangulo. Lakini sasa sababu hamuna hiyo nguvu, it better murudishe hawa watoto, mpate Ndangulo back. And I'm sure after mmerudisha hawa watoto, kuna another probability ya kukuta mmewachukua tena. Sababu Ndangulo ako na hiyo ujuzi. Ako na hiyo ujuzi that anaweza wachukua tena. Mnaweza mrudishia wale watoto, arudishe Ndangulo. Then after sometimes mchukue wale watoto tena, na msiwachukue kwa kamera na msiwaonyeshane tena. Mkishawachukua sasa, acha akatafute watoto bila kujua wale watoto wako na nani tena. Na wale watoto pia mnaweza wapeleka, mkiwapeleka muwaambie after tumewapeleka pale, si ati tumewasahau. Sisi tukiokoa mtu fulani, si mumejua kwenye tunaishi, kunjeni mkiwa mumejificha. Hawa ni watu wazima watoto hawa. So pia mnaweza make deal na hawa watoto. So be wise. Kuwa na namna ya kuokoa Ndangulo. Mi am sure Steve, kama ni wewe ungekuwa umeshikwa saa hii, Ndangulo angekuwa amekupigania sana. Unafaa uende pale, hatujaona ukipeleka hadi pasta pale. Hizi ni evil things tu. Hii ni kitu yenye inaweza shindwa na maombi. So Steve, tafadhali tunakuomba, think twice. Acha kujibiana na huyu mama. Acha kujibiana na yeye kabisa. Ebu angalia, ameongeza kikundi kingine. Kikundi kingine ni kikundi cha vijana wanne, na kila kijana ameitishwa 120 kids. 120 kids, those are 480 children, almost 500. Na hawa watoto wote wanatolewa kijiji moja, ni nini itaachwa? Ni Kenya inamalizwa ama ni nini? Ni nini itaachwa after hawa wakileta hawa watoto wote? Guys, Hatujui tunaelekea wapi, hatujui kabisa tunaelekea wapi. So Steve, think about that. Hiyo tu ndio naona kama inaweza okoa Ndangulo for now, sababu hata mkienda pale na holy water mnashindwa kuitumia, mnashindwa kutumia hiyo holy water, inaisha kama hakuna kitu mmefanya. Yeye mwenyewe anachukua hiyo holy water anaimwaga chini, ni kama kitu yani haina nguvu. So mnafaa mfikirie, mfikirie sana, muache, alafu acheni kwenda mkiwa wawili. Akiongeza kundi lake na nyinyi ongezeni kundi lenu. Acheni kwenda mkiwa wawili. Yeye anaongeza timu kila siku na nyinyi simuongeze timu yenu kila siku. Wao wakikuwa 8, nyinyi mkuwe 10, ndio muweze kupigana na hawa watu, sababu hawa watu ni kukuja, wanakuja ni venye wanamaliza dunia polepole pole. Huyu mama mnaona andi yule mwanamke mwenye ameleta hapo alikuwa ameenda kumripoti kwa polisi, lakini wale mapolisi ndio wamempeana, na huyu mwanamke akasema kuwa amewaweka kwa mfuko wote, hao maaskari wote wako kwa mfuko yake. Na akabahatika pale venye Ndangulo amekuja, ameconfuse tu hapo, amewaconfuse tu hapo na wakaenda, na huyu msichana akatoroka. Lakini bado unasikia wakicomplain kuwa wanashindwa na Ndangulo sababu hawajui kwani Ndangulo wako na nguvu gani. Wanaulizana bado kwani Ndangulo wanatumia nini? That means Ndangulo has power in him. Not unless Ndangulo watafutiwe vijana 10 ndio wamumalize, au hawawezi. So guys, Steve, think about that. Tunawapenda sana, you are doing a good work. Tunawapenda sana tena sana. Lakini sasa you have to think about that. Yeah, muokoe tu Ndangulo. Watoto ni wapelekwe kwa mama yao wakawafanye venye anataka. Anyway guys, nawapenda sana. Tuzidi kumwombea Ndangulo na hii timu yake, na tunajua watashinda hii vita. Bye guys. Huu kuna baridi, that why mnaniona na kofia. Kuna baridi sana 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 tena sana guys. Bye, let us meet to the next video.